Hello guys, manze, it's True K TV kama kawaida and we say asanteni sana. Asanteni manze kwa kila kitu manze, mmekuwa mkitu show, tuna appreciate sana manze. So nimekuwa nikipata request kwa wasee wengi wanaingia wanani DM manze, wananiambia oh manze, kuta wasee, kuta jaribu watu wote wenye umefanyia, jaribu uongee na wao waelewane, kama waelewani at least jua ule mtu mwenye ameachwa venye kunaenda. So today nilitrace one of them and nikampata. Yeah, I think mnamjua, one and only. Mambo mrembo,
Poa sana.
maisha inakupeleka aje? Anyway, kama mwenye mkumbuki huyu, alikuwa anaitwa Yvonne. Yvonne, how is ili ilikuwa inaitwa aje shule yenu? Egerton. Egerton inakupeleka aje?
Egerton niko poa. Masomo tu.
Masomo tu. Sijui niseme hii like ama nishindwe ama acha niseme tu. Dafu ako aje?
Kusema kweli sijui, but na hope ako poa tu.
Una hope ako poa. Hai, hey. So tumekuwa manzee tukipitia zile comments ziko pale. Mi hupitia naangalia zote. Sijui kama ushaikaa chini hivi ukaangalia zile comments.
Yeah, me okay, after nimeona hiyo, after hiyo video umeupload,
Yeah.
after 3 days hivi ndo sasa ni hata kwanza sikuwa nimeingia YouTube kuangalia. Naona tu nimetumiwa a part of the video, like a picture, na mtu inbox anauliza, "Hey dame, huyu ni wewe?" I'm like, "Umetoa wapi?" Naambia, "Dame, umetrend, hii nimetoa nango hivyo TikTok." Yeah.
Ilikuguza?
Yeah, 'cause it's not like ni kitu ilikuanga positive, it's something negative, so
Okay, naweza sema kwanza sorry, by the way. Lakini at least sitasema ati mwenzako alifurahia, lakini si tulisema tulifanya ukweli ikajulikana.
See, imagine you guys never gave me a chance ya kujiexplain.
Aje, si nilikuuliza maswali mengi, nikakuuliza heart ni nani, nini na nini, vitu mingi sana.
Yeah, okay, yeah, naweza kuwa, yeah, kuna mse nilikuwa nimesave heart, si ndio? But amkunipea, like mlisikiza one side of the story. 'Cause okay, na the moment yenye ilikuwa you never cared to know about the past venye tumekuanga tunaishi ama anything.
But oh, nyinyi mlisema mko poa and the guy was clean, unaona?
See, okay, you know, okay, sometimes you can just pretend like kila kitu iko poa ndo ukuwe na mtu, but
Hebu nielezee. Kwa so ulikuwa una pretend kila kitu iko poa kwake, but hukuwa hakikuwa like hukuwa poa.
zi hatukuwa poa. That guy alikuwa ameni hurt sana, by the way, like a few, let's say a few months ago. So this guy, I'm younger than him, nilikuwanga young than yeye, but alikuwa ananitreat kama mi nimekuwa like mtoto, kitu kaa hiyo.
Aje sasa, hebu tuelezee vizuri story. Okay, unajua umesema tu kukupatia chance ya kuongea ama ya kujiongea. So you have the chance. Tell us.
So nikaa na try kujijustify ama
Hapana, pole. By the way, sikumaanisha. Okay, sijamaanisha kubaya. Ni vile. Let me ask you a question. The guy, tukiwa meet, mlisema mnatoka stage, si ndio? Ilikuwa ukweli hiyo?
Yeah, it was on a weekend, so nilikuwa nimecome home na nikamwambia nakuja, so tukameet tao, tukawa tunaenda home. Yeah.
Okay. So after commit venye kulienda sijui, lakini you guys alikuanga clean. Huyo msee alikuwa poa.
Being clean on phone doesn't mean that you're not cheating ama you're loyal.
So, okay, alicheat wapi? Nini? Okay, ni nini ilionyesha na cheat? Kwa sababu everything was clean. Hata nilijaribu.
Okay, let's say on that day alikuanga clean on everything, but tumekuanga na differences zetu si wenyewe in the past.
Okay. Kama gani?
There's a point nilimpatanga akicheat. Na okay, after the incidents I've tried talking to him, but hajai nipea a chance ya kujiexplain kwake ama anything.
Okay, unajua kusema kitu kama hiyo. Ulimpata akicheat aje? Unajua ni kama mimi naona ni kama una create story juu wewe ulipatikana.
Okay, okay, that's why nilisema you called me here, but I never came to justify my action ama anything. Kusema kweli mi na feel guilty, na feel vibaya sana, but
Anyway, I'm sorry. Hapo mi sijui kitu naweza kuambia lakini hey.
you know, okay, you're not, yeah, naweza sema you have been fair, but it's not okay. Let si poa kuacha watu waishi na ignorance yao, but it's better the ignorance while uko happy than kukuwa hurt after that.
Okay, what do you mean?
Mlitupata tukiwa happy.
Okay, one thing naweza kuambia sisi tulileta ukweli kwa meza. Okay, tell me more about the guy, the heart guy, huyu mwenye ulikuwa unamsave heart. Ilikuwa aje? Mlikuwa mmeanza na wapi, mmefikishana wapi? Hebu sema tu kweli na reason ya kusave daf daf na huyo msee heart. Unajua by the way, hiyo tu peke yake hata bila kuangalia message yoyote, unajua ina heart.
Yeah.
So ilifika.
But, okay, that's why nimekwambia tumekuanga na differences zetu si wenyewe. Na being that I never got any message kwa simu yake yenye ilikuwa like that bad doesn't mean alikuanga clean. Si ndio? 'Cause kuna actions amekuwa ananionyesha yeye mwenyewe, it's like I'm just nikaa niko kwa maisha yake for fun. Kitu kaa hiyo.
Okay.
'Cause sielewi, let me give you an incident. Sielewi how naweza come kwake like tushinde tu na yeye poa, then the moment naingia anapigia mabeshte zake. So when mabeshte akikuja wanaongea poa na yeye, like wana vibe, wako very cool na wao. Then it's like I'm set apart, me nikawa nimewekwa kando.
So ulikuwa una seek attention.
Okay, attention yake mimi, let me say hajai nipea attention yenye unaweza sema like a lady ulikuwa na attention ya mtu. It's like every time ulikuwanga tu na force, even the communication saa zingine zilikuwa tu zina suck.
Okay. So ndo ukaenda kutafuta heart, hata akakupatia attention ama?
Let me say so.
So heart bado mko naye mna push.
Azi.
Kuliendaje tena ama aliona video?
Okay, after that mi mwenyewe niliamua like being hurt by one person doesn't mean unafaa kutafuta happiness in another person. So nikaamua kutafuta the happiness in me. Mi mwenyewe kwanza.
So uliachana naye pia? Ulimwambia reason ya kumwacha ni gani? Na how sure you hakuona hiyo video? Hakuiona?
Aliona, okay, the video ilienda viral. Ilifika watu wengi sana.
Ilifika home?
Yeah.
Ilileta shida yote labda?
My mom called akiwa na hasira mingi sana. So, hamkunifanyia poa.
Anyway, si hatukufanya poa, tunakubali, lakini tulifanya poa. Kwa sababu haja gani basi ukae na mtu kama humpendi? Singemwambianga tu mapema cause mi sioni venye. Okay, huyu msee alikuwa na confidence. By the way, alikuwa na confidence enough ya kusema kila kitu amekuwa akikufanyia. Like alisema amefanya shopping kubwa, amekufanyia like ukienda shule alikufanyia shopping, akakufanyia sijui akakubuyia TV, nini hizo vitu zote. Not unless alikuwa Anadanganya but haukufanya poa ka alikuwa mtrue. Ama ni uongo?
That's why nasema like, yeah, I feel guilty.
Do you miss him?
Yeah, I do. But natamani sana kuongea na yeye.
Do you feel like kuna kitu ungetamani kumwambia na hajai kupatia chance ya kumwambia?
I've been trying kuongea na yeye.
No, do you feel like sahii upate ndo huyo kuna vitu unaweza mwambia zenye umetamani kumwambia?
Sidhani kama naweza mface.
Guiltiness.
Yeah.
Okay. Now huwezi ishi maisha ya guilty. Utakaa tu kila time kuona una. Yeah. Unajua si wote tukosa. Si tu ukosa yani. Unaona? Na imaanisha ati mtu akikosa hata face ukweli. Unajua lazima useme tu ukweli hata kama ni mbaya mbaya. Unaona? Umesema pia wewe mlikuwa na shida zenu. Okay. Yeah, ashiku umesema ashiku happen like ukapata na kucheat. Yeah.
Yeah.
Na ikakuwa serious kabisa na ukajua kabisa alikuwa na kucheat. Na akaadmit. Aliadmit.
Yeah.
Na ili happen aje ndo kumsamehe?
Okay, before that, mi nilikuwa nampenda. But the moment ali apologize, nikaamua like
Yeye alikupatia reason ya kucheat.
aliniexplainia tu like everything. Okay. Alikuwa tu open kwangu akaniambia alikuwa na cheat and everything.
Yeye mwenyewe direct.
After sana nimemuulizia,
Okay, hebu tueleze story yenyewe. Kuliendaje hiyo yake ya kucheat?
sitaki kukumbuka.
Tuambie tu. Tuambie tu as in tunaweza balance hiyo na yako ndio tuone kama tutasolve hii shida hapo kesho. Usiogope. Just feel free.
I think huyo demu alikuwa anafanya kazi na yeye. So you know like if they are workmate, like most of si weekdays ako kazi. So si like wanashinda na yeye. So kapata juu mi si niko home, so maybe either to meet Johnny ama weekend. So kapata like the moment akuja kushika simu yake hiyo weekend ama tukimeet, okay, wako job na huyo dem but wanaongea like every time. Ilikuwa inaniuma cause mi naweza mpigia simu aniambia ako busy. Ama okay, naweza mpigia simu akose kuchukua. Obviously si atapata missed call.
But hata hivyo maybe alikuwa busy.
Hata waipiga. Huwezi niambia umekuwa busy for 2 days wana miss call ya the one you call your love na ukose kuipiga even if uko busy aje, not unless utaki story zake. Huwezi. But we could go for days kama tuongee, not unless mi mwenyewe nikuje kumpigia simu.
Ukimuuliza reason nakwambia
Venye tunasema nilikuwa busy ama sikuwa na credit.
ako busy. Sasa hat ulijuana naye huko ama ulijuania naye shule?
Is a long time friend, kitu kaa hiyo.
Then aka develop kutoka kwa rafiki mpaka be kiaje? Ama ni wale mabesti, ule besti mwenye ako busy
Alikuwa ule msee mwenye like the moment nimepigia Daf ashike simu zangu, nilikuwa naenda like kwake kushinda kumlilia. Like sana muuliza mbona ananifanyia hivi, naweza kuwa nimemkosea nini? So
akakupanguza machozi akakuobey ama?
okay, naweza iweka in any way like Inaweza juu ni kitu ili grow gradually, of which it was a mistake.
So after yeye kuachana na yeye pia alifeel anything ama yeye hakuwa anakupenda?
Okay, alinikujanga na hiyo video akaniuliza like, so you have been lying to me, you are no longer together na huyu boy. Then ati ulienda home na yeye ndo alikuchukua stage, then mkienda mkapatana na huyu msee wa loyalty test akawafanyia everything. Okay, kinda yeye ndo aliend vitu pia yeye, cause everybody is against me kwa hii issue. Like kila mtu anaona nilifanya vibaya sana. Even okay, si you are the director, umekuwa unaenda through those comments na umeona venye watu wanaongea.
Yeah, nimeona lakini at first maybe I thought they were right, unaona, until nimesikia story ya wewe kunini, story ya yeye pia alikucheat, unaona. But how sure are you au hii si story unaekelea tu?
I just can't make up a story against someone.
Okay. Now, huyu ni Daf ako hapa mbele yako. Umesema huwezi mface. Unataka kuishi na hii guiltiness forever?
Sasa tamani kumwambia tu I'm sorry. Yeah.
Wa. Pale shule watu wanasemaje? Maybe ushaipitia kitu yote, labda wakakuongelesha mbaya ama mzuri, maybe kuna mataliban, maybe mataliban walikuwa wanakuambia stay Taliban, ama wote walienda against wewe?
Okay, after nimerudi shule nilienda nikapata like hiyo vita ilionekana watu wengi shule, so ukapata hata kutembea saa zingine kwa streets ni tough juu unatembea tu hivi unaona ni ule dem alipigwa bari juzi hivi kwa video fulani ya loyalty test and everything, so nikakuwa lonely juu nilikuwa isolated.
Okay, sorry. Sorry for that. But at least I hope kuna kitu ulijifunza after hii test. Maybe unaweza sema tulifanya kitu mbaya, but at the end of the day it's good to end kitu unaona hii kupeleki place yoyote. Unaona vizuri ujichuje place unaona hauko appreciated, kwa sababu haja gani ukae pale na unaona ako na madharau na wewe. At the end of the day umekaa pale na umetafuta mtu mwingine.
But you know, ali try like kuiweka, amekuwa so kind na mpoa kwangu to an extent. It's like sina hiyo roho ya utu kwake totally, na mtreat kama ye ni mnyama like you know, I believe atakao kuwa na roho gani, there is no way utaamka tu cheat on someone bure.
But hata kama uko na roho gani, kucheat ni mbaya.
That's why nilisema I'm not here to justify my actions. Yeah, nilikosa and yaniuma.
Pole pole, but at the end of the day wewe unajua pia ulikosa. Unajua haya, hiyo ikume isikume ulikosa. So we are here.
Yeah, but okay, yeah, but kuna uwezi, that's why nimesema huwezi fanya kitu bila reason. I was seeking for attention. Nilikuwa nataka mtu atani value.
Mtu mwenye ataona worth yangu kwa maisha yake.
But hii haimaanishi ucheat.
That's why nimesema I'm not here to justify my action, but kuna causes za chenye mtu anafanya. Huwezi kuwa too good for someone na amke tu mara moja tu amue kukucheat.
Okay, ni sawa. Sijakataa. But all in all ulifanya makosa. Unaona? Na hiyo makosa ulifanya, mi kitu iko uliniambia time niliongea nawe ulisema una feel guilty, si ndio? Na ungetaka chance ya kuongea na yeye. Unaona? But haimaanishi ati mi sikufeel, nakufeel. Unaona? Nakufeel. But nitasema nini? Hata mi na lack words za kukwambia. Hiyo issue ilifika, ulimeniambia ilifika home. Pole. Okay, what we are going to do here, to try our best ku reach Daf. Unaona?
Maybe itakuwa poa na maybe itakuwa mbaya pia.
Kwa nini? Ama kuna mtu mwingine labda. Unajua kama kuna mtu mwingine already ni tricky.
Maybe asha move on na life yake na sahi kurudi kuinterfere na life yake itakuwa of na miss.
Una miss. Ka una miss ako.
But na value happiness yake. So kako place ingine na ako wapi, so si nimwache tu like.
Okay. Do you still love him? Ama unaona pia. So okay, sasa kama sasa labda akukujie, utataka tu bado hiyo attention. Sasa mta complain, mtasumbuania hiyo attention tena. Ama maybe mrudiane na akose hiyo kupatia attention, sasa you'll just walk out. Usiogope, feel free.
Okay, sasa hivi nikimpata one ninge try my best anisamehe. Story na love, love ni kitu grow between watu. Na maybe yasha move on na akanisahau hata maybe sijui. So sijui.
Haujui. Aya, okay. Acha tutadu hivi, we will try our best at least to reach out him place yako. Okay. Wacha tukate hapo manze. Umekuwa so emotional. Guys, manze, it's True K TV. This is a reunion of Daf na Yvonne. These guys tuliwachanisha kwa barabara na mimi sikujua hii story kabisa vizuri. Sasa ndo najua hii story vizuri. And for real nimefeel sorry kwake, hata kama unajua tunasemanga there is no room for cheaters, but cheaters are friends, you know. And kila mtu lazima arekebike ikifika place yake ya kurekebika. Anyway guys, I know nyinyi mnapendanga madrama, mnapendanga kurukaruka kuona watu wakigongana, but sometimes whatever you are doing here ni reality thing, unaona. Na si watu wote wanakuanga na madrama, watu wengine wanakuanga tu pole. So we gonna try to reach Mr. Daf place yako, na maybe ita work. So i work, isi work, tutaenda venye kutaenda. And you guys ndio mtaniambia kama mnaona ni vizuri niendelee kufuata. Kuna mwingine ule fulani mwenye ule alikuwa na bibi manzi yake, chali yake Alipata chali yake, si chali yake, chali alipata demo anamcheza na alikuwa pregnant, alikuwa amenishtua leo. So if you guys think hii story inaweza kuwa poa, we're gonna be giving them chance ya kuongea ni kwa nini walifanya hivyo, kwa sababu nasemanga ni vizuri kujitetea, unaona, kusema ukweli kaa kuna kitu unajua hawa watu pia hupitia vitu mingi zenye huwezi jua. Yeah, anyway guys, it's True K TV. Please keep subscribing, keep liking, keep supporting us. We're gonna be doing everything to make you guys happy. Thank you.